Nimewataja hao kwa mfano, nikianza na Geoffrey Nyange Kaburu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini Aveva alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Nafahamu nyinyi wote ni mashahidi, walipata matatizo gani ikapelekea mpaka kupelekwa jela Keko. Miaka 3 wamefungwa, wamepelekwa miaka 3 kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika klabu ya Simba, na serikali waliliona hilo wakaamua kulinyoosha jambo hilo. Lengo nini? Ni kutaka uaminifu, ni kutaka viongozi waadilifu katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Hili la kwanza. Lakini la pili, nikisema wanatumika ni kwa maana nyinyi wote ndugu waandishi wa habari mnanifahamu mimi. Nilikuwa naitwa Dogo Macho, lakini sasa hivi naitwa Macho. Nimefanya kazi vizuri na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, na nilikuwa ninapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri katika klabu ya Simba nikishirikiana na nyinyi. Hawa watu mimi nawafahamu, kuanzia Ustazi Masudi, kuanzia na kaka yangu Ramadhani Hamisi Don King. Ustazi Masudi sisi tunamfahamu sana, na sisi tuna ushahidi wa kuchukua pesa. Hiyo ndio mfumo wake, sisi tuna ushahidi, huyu ndo utaratibu wake, na mimi nimekaa naye sana, sio kidogo. Lakini pia mimi ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni, nimefanya naye kazi vizuri sana, ni mwenyekiti wangu, kwa hiyo namfahamu vizuri sana, na kwa ushahidi, hata kamera pale wamerekodiwa. Wao mifumo wao ndio hiyo ya kuchukua hela, lakini ukifika wakati wake kila kitu kitawekwa wazi. Lakini tumekiweka wazi kwa udogo ili waandishi mpate kufikisha, wafahamu kwamba huyu mtu na wenzake ni watu wa aina gani. Wanapenda sana kutumika na kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Nyinyi ni washahidi. Mimi nilikuwa ninapambana sana kuhakikisha kwamba klabu inakaa sawa, na mimi nilikuwa ni muumini sana wa kupambana katika mapambano. Lakini sasa hivi toka ameingia Salim Try Again na Murtaza Ali Mangungu, kila kitu ambacho kinachofanyika ni kitu kiko sahihi. Leo mimi nilikuwa napiga kelele zamani, klabu ya Simba iwe safi, klabu ya Simba iwe inajiendesha kupitia majengo yake, kupitia yale majengo yale, lakini yanafanyika leo. Mtu kama mimi Macho dede nikasimame pa klabu ya Simba niseme Try Again hafai, Murtaza Mangungu hafai, kwa kigezo kipi? Kwa sababu klabu ya Simba, sifa ya viongozi tunawapa dhamana kuiongoza klabu yetu ya Simba, watusajilie timu nzuri, wachezaji wawalipe mishahara kwa wakati, kuna posho ziende kwa wakati, wachezaji walale sehemu nzuri, wachezaji wale chakula kizuri, wachezaji wapate usafiri wa uhakika. Na hivi vitu vyote vinafanyika, nyinyi mashahidi. Na ili uweze kufanikiwa haya, uwe na vyanzo vya kimapato, ndio utaweza kuiongoza klabu ya Simba. Nyinyi mashahidi, juzi tu uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Salim Try Again umeingia mkataba na Serengeti. Hiyo yote inatokana na uaminifu. Lakini kama zamani viongozi, zamani wadhamini walikuwa waoga, hawawezi kuingia, kulipelekea mpaka watu wanapelekwa jela. Lakini leo tumepata viongozi waaminifu. Leo unaona mikataba kila aina inasainiwa. Kwanza ni watoe hofu wanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Simba tumecheza na Yanga mechi nyingi sana. Tumekwenda kwenye ngao ya hisani Tanga, tumewafunga, hapakuwa na kelele. Lakini kelele za wanachama wa klabu ya Simba zinatokana na kufungwa na Yanga goli 5. Lakini niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, Simba hakuna matatizo kwa uongozi, Simba hakuna matatizo kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu viongozi wanatimiza majukumu yao. Isipokuwa tu nikiamua kuzungumzia kimpira, wachezaji wetu wa klabu ya Simba wanatakiwa wajitume ili kuiletea mafanikio klabu yetu ya Simba Sports Club, kwa sababu wao ndo chanzo cha kuituliza klabu ya Simba na wao ndo matatizo wa kuiletea matatizo na kuleta matatizo katika klabu ya Simba, hasa kwa wanachama, na ndo hizi kelele unazoziona. Lakini wanachama hawa kelele zao niliowaona mimi ni kelele za kwenye uchaguzi basi. Lakini nikuhakikishie ndugu mwandishi na niwahakikishie wanachama na ndugu waandishi kwamba klabu yetu ya Simba imetetereka kwa kufungwa na Yanga.
na ni mpira. Kwa hivyo wanachama wasiwe na hofu, wanachama wawe watulivu, viongozi wanajitafakari, na viongozi wamekaa na wachezaji, na wachezaji wameahidi watacheza mpira, watapambana na kuipambania timu yetu ili iweze kupata mafanikio kwa msimu huu. Lakini swali lako la pili ni kuhusu Murtaza Ali Mangungu, si ndio hivyo? Ni kweli katiba ya Simba tumeipitisha wanachama wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti ambaye tuliomchagua sisi wanachama wa klabu ya Simba. Mwenyekiti Murtaza Mangungu anapokwenda kwenye bodi, Salim Try Again ndio mwenye kuongoza kila kitu katika vikao vya bodi, na Salim ndo anakuwa top kama katiba yetu tulivyoipitisha. Lakini Murtaza Mangungu anapokuja huku kwa wanachama, Murtaza Mangungu ndo anakuwa sei kwetu sisi, na ndo maana tumemchagua kwa kishindo kuiongoza klabu yetu ya Simba Sports Club kwa kura alizopigiwa 1500 na nchi nzima wanachama wamehudhuria katika ukumbi wa mikutano wa JK. Lakini wanachama hawa sita wanatusikitisha kwa sababu ukisema umchambue Ustaz Masudi, sekta yake kubwa ilikuwa katika uganga. Sasa bodi imeziba milija, na nyinyi ni mashahidi, serikali inatuma maodita, kwa ajili ya mambo ya kukagua mambo ya hesabu. Hivi leo anapokuja mkaguzi pale aone imetoka milioni 3 umempa Ustazi Masudi ya uganga, hivi auditor ataelewa kweli? Maana nimesema niongee wazi ili jamii ya wanasimba ifahamu kwamba huyu mtu anapigania nini na anataka nini katika klabu ya Simba. Sisi tunataka tuone kwamba timu yetu inacheza mpira, timu yetu inapata mafanikio. Ligi ndio imeanza. Tumemfunga Yanga ngao ya hisani, tumekuja hapa tumefungwa. Ni mpira. Lakini ndugu yetu sisi anapambana kuona kwamba uongozi unamwita na kumweka na kumuidhinishia ile mipango yako ya kupewa pesa za utendaji. Maana hili ninalisema wazi, huyu analilia pesa za utendaji, ndio alikuwa amezoeshwa hivyo. Lakini viongozi hawa wako makini, viongozi hawa wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo hizi ndo kelele. Lakini kuna kitu kinachoitwa milango. Nyinyi ni mashahidi waandishi, na mtufikishie vizuri kwa wanachama. Nyinyi ni mashahidi waandishi, mnafahamu sasa hivi milango wanakaa nani milangoni? Wanakaa watu wa Simba milangoni. Wanaokaa milangoni ni watu wa N-Card, ni watu wa Suma, ndio wanaokaa milangoni. Leo unamkuta kiongozi mwanachama anapiga kelele kumkashifu Mangungu, kumkashifu Try Again, anataka lilie ende akakae pale mlangoni. Wanapambana kwamba wabadilishe katiba ili kuwe kuna mipango kukaa milangoni, kwa sababu wanamtaka kiongozi atakayempangia kwamba ili wapate nafasi ya kuweka milangoni. Hakuna kitu kama hicho. Milangoni hahusiki Try Again, milangoni hahusiki Murtaza Mangungu, milangoni hahusiki Selemani Malubu wala Isa Masudi na wajumbe wengine. Viongozi hawana dhamana na jambo hili. Kwa hivyo hawa watu, ndugu zangu, ndugu yangu mwandishi, kelele zao kubwa ni kutaka pesa za utendaji, kelele zao kubwa ni kutaka kukaa milangoni. Hili ulielewe, na asante ndugu mwandishi.
Wachezaji.
Swala la wachezaji kununulika, hili sio kweli. Hili nawaachia viongozi, kwa sababu mimi nina viongozi na viongozi wetu wa klabu ya Simba wanafanya kazi yao kwa uweledi. Lakini nitamsapoti mwanachama aliyesema mchezaji wa Simba ajitumi, kwamba wachezaji wa Simba wanatakiwa wailetee mafanikio klabu yetu ya Simba, wapambane, waipambanie timu yetu ili wailetee mafanikio klabu yetu na timu yetu ya Simba. Sehemu hii Kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa wajitume, lakini si swala la kuchukua pesa. Wachezaji wetu wa Simba wamesajiliwa kwa gharama. Wachezaji wetu wa Simba wanatakiwa wajitume ili wailetee mafanikio klabu yetu ya Simba Sports Club, kwa sababu hawa wakijituma, wakiiletea mafanikio klabu yetu, timu yetu ya Simba, hakuna kelele za aina yoyote. Kwa hiyo hili mimi niko pamoja nalo, wachezaji wanatakiwa wajitume, hili sahihi. Lakini swala la kuchukua pesa hili sina mamlaka nalo, kwa sababu sina ushahidi nalo na wao hawana ushahidi nalo, siwezi kuliingilia hili wala kulisema hili. Lakini kuhusu wachezaji wetu wajitume, hili ni sahihi, kwa sababu wachezaji wamezingatiwa, wamesajiliwa kwa mazingatio makubwa, na nyinyi ni mashahidi, wamesajiliwa kwa mazingatio makubwa. Kwa hivyo wanatakiwa wajitume, wailetee mafanikio klabu yetu na timu yetu ya Simba. Mwenyekiti wa bodi ama bodi ya Simba Sports Club, na kwa kupitia rais wetu wa heshima, amefanya jambo moja kubwa sana la kiuongozi. Ameteua, amewarudisha wanachama wote wa klabu ya Simba, wanachama wa kundi la Friends of Simba. Nafikiri neno hili unalifahamu nikilitaja. Wale magwiji mabepa wote wa klabu ya Simba, haswa kundi la Friends of Simba wamerudishwa. Lakini pia rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi na bodi wameshauriana, watu wa aina watu waliowarudisha ni watu mashuhuri, ni watu wa mpira, ni watu wasomi. Mtu kama Profesa Janabi yumo ndani. Lakini pia tumeona amerudishwa mwenyekiti wa zamani Hassan Dalali, Fidi Masha amerudishwa. Kuna ubaguzi gani katika klabu ya Simba? Na orodha iliyoteuliwa na rais wa heshima Mohamed Enterprises, nyinyi ni mashahidi. Lakini Mo uteuzi ule aliofanya sio yeye peke yake, ameshauriana na mwenyekiti wa bodi, ameshauriana na bodi, na wameorodhesha majina, wamependekeza majina, na wamekaa nao, wamewaita wote, wamewarudisha, na wanakaa nao na wanawashauri. Lakini kitu kingine kilichofanywa kizuri na Mo, amemrudisha, amemweka kwenye kamati Moses Kaluwa. Na mimi kwa ushahidi, haipiti siku tano siku nne, Moses Kaluwa yupo kwa Mangungu, Moses Kaluwa yuko kwa Salim Abdalla Mwene Try Again, anakwenda anashauriana naye. Wajumbe wengi ambao mimi nawaona, mimi niko karibu na mwenyekiti Salim Try Again, niko na Murtaza Mangungu. Kwa hivyo mimi ninaona anavyokwenda pale, anaingia, wanakwenda wanabadilishana mawazo, kila kitu. Mzee wangu mzee Hassan Dalali anakwenda anabadilishana mawazo, anaitwa, anawachukua wazee wake 10, 20, anakwenda kwa Salim Try Again. Hili mliseme waandishi, mimi nasema tutegemee mambo mazuri kwa uongozi huu, na mimi naamini kwa sababu ligi imeanza, ligi bado. Mimi naamini na nawahakikishia ndugu zangu waandishi, na nawahakikishia wanachama klabu ya Simba, Simba atakuwa bingwa msimu huu. Simba tutachukua ubingwa bila matatizo, kwa sababu rais wa heshima na bodi imefanya kazi yake vizuri kwa uteuzi waliofanya. Lakini pia haipiti siku tatu siku nne, mwenyekiti Murtaza Mangungu anakutana na viongozi wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania na mikoa jirani, wote wanafanya vikao na mwenyekiti wa klabu ya Simba na uongozi kwa ujumla. Sisi na ndugu zangu tuliokuwa hapa na Saidi Moscow na Patrick Shelukindo, sisi wote ni mashuhuda na tunashuhudia na tuna katika vikao vinavyofanyika, sisi tunahudhuria. Kwa hivyo tutegemee, niwaambie waandishi, niwahakikishie wanachama klabu ya Simba, tusisikilize hizi kelele za watu wachache wenye kutaka maslahi yao binafsi. Sisi tuiangalie Simba na sisi tuipiganie Simba, lakini Simba kwa msimu huu mimi naamini kabisa tutakuwa mabingwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapotuzidisha uhai sisi sote, ninyi na waandishi wa habari. Simba tutakuwa mabingwa msimu huu kwa sababu tuna timu nzuri, tuna timu bora. Hichi ni kipindi kimepita tu kwa sababu dabi na namna nyingi. Kwa hivyo ndugu zangu niwashukuru kwa hilo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.